Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kiraka Online TV. Nikushukuru wewe ambaye pia umechukua nafasi na muda kwa ajili ya kuendelea kusubscribe na kucomment kwa upande wa Kiraka Online TV. Kikubwa zaidi, taarifa ambazo pia zimejitokeza ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic amewaga wachezaji kwa baada ya mchezo wa siku ya leo dhidi ya Kengold FC ataondoka ndani ya Yanga, na Sead Ramovic ameshawaga wachezaji wote wa Yanga na siku ya leo atatumia mchezo dhidi ya Kengold kuaga mashabiki katika uwanja wa KMC Complex. Na kwa taarifa ambazo pia zimejitokeza ni kwamba kocha mpya wa Yanga atakuwa ni Miloud Hamdi ambaye pia amewahi kuzifundisha timu za USM Alger, RS Berkane ya Morocco pamoja na CS Constantine. Amewahi kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Algeria mwaka 2016 na alicheza robo finali ya Champions League 2016 na nusu finali ya kombe la shirikisho. Kwa taarifa ni kwamba klabu ya Yanga pia siku ya jana iliweza kumtangaza rasmi kama kocha wao mpya ambaye pia atachukua mikoba ya Sead Ramovic. Lakini pia siku ya leo taarifa ni kwamba klabu ya Singida Black Stars nao wametoa taarifa kwa umma kwamba wameshangazwa na kitendo ambacho pia Yanga wamekifanya baada ya kumtambulisha kocha wao pasipo ridhaa yao ama pasipo makubaliano yao. Sasa kwa siku ya leo kikosi cha Singida kiliposti barua. Singida Black Star leo ilitoa taarifa kwa umma na akisema kwamba tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu, na uongozi wa klabu inafuatilia jambo hili, na tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati wa uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Taarifa hii imetolewa na idara ya mawasiliano ya Singida Black Stars leo tarehe 5 mwezi wa pili 2025. Kwa upande wa kikosi cha Yanga kumekuwa na sintofahamu kulingana pia na kwamba hata kocha ambaye pia anatajwa kujiunga nao ambaye pia ni kocha kutokea Singida Black Stars, kuna taarifa zinaeleza kwamba kocha huyo mpya wa Yanga hana vigezo vya kuwa kocha mkuu kwenye timu ya Singida Black Stars ama hana vigezo ya kuwa kocha mkuu kwenye timu za ligi kuu ya NBC Premier League. Miloud Hamdi hana sifa za kuwa kocha mkuu, ndiyo maana hata wao Singida Black Stars hawajai kumwombea leseni ya kuwa kocha wao mkuu. Kwa hiyo taarifa zimeendelea kuwa nyingi kulingana pia na taarifa kwamba Yanga wamemtambulisha kama kocha wao mpya, na siku ya jana waliweka taarifa wazi kwamba kocha wao mpya atakuwa kocha huyu kutokea Singida Black Stars Miloud Hamdi ambaye pia atachukua nafasi hiyo. Sasa taarifa ni kwamba jamaa hana sifa ama kocha huyo hana sifa ya kuwa kocha mkuu katika ligi yetu ya NBC Premier League. Nini kinaendelea zaidi? Tutaendelea kujuzana mengi zaidi kuhusiana na kimichezo na hata burudani. Kikubwa zaidi endelea kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share, una like na kubonyeza alama kengele kwa upande wa Kiraka Online TV.